Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion.
Nini? Wewe unasemaje?
1.3 trillion.
E, Mungu wangu, makubwa haya.
Hata hili jambo la tozo kwa mfano, watu wengi wametulaumu sana.
Juzi katuambia eti Tanzania uchumi umekuwa kuliko Marekani.
Subiri. Kwa hiyo yani
Tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo. Hivi ipi bora? Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka? Ni lini sisi tutafanya wenyewe? Tutembeze bakuli, ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wakukopa kila siku, tukasema pitisha tozo, anayetaka asiyetaka, pitisha tozo. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atafanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Sasa 2025 mtaamua.
Hasa mnaendaje kuchagua mtu aliyechanganyikiwa?
Jambo lingine ambalo ningeomba kushauri leo, nataka kushauri kuhusu no reform no election.
Mkitoa waliopo nayo sawa, waje watakao kwa kazi yao kwenda kukopa. Hivi sasa deni letu 70 trillion. Kuna siku nchi itapigwa mnada hii. Madeni, madeni, madeni.
Na mkimwangalia amechanganyikiwa jamani.
Bajeti yetu trilioni 30. Trilioni 30, 30 na kitu, si ndio? 10 katika hizo kwa mwaka tunalipa madeni. 10 trillion. Tumeenda kukopa 1.3. Tunapiga makofi. Nchi nzima 1.3. Tunawapa wazungu 10. Mariba matupu. Wanatufanya sisi mazezeta.
Hiki kituo cha mafuta unachokiona hiki ni cha mtoto wa rais.
Lazima waeleze Watanzania ukweli, lazima waeleze wabunge ukweli, nini kilichomsukuma kwenda kukopa mikopo peke yake kwa ridhaa yake na kuja kuitumia kwa ridhaa yake na kukopa fedha zingine usizipitishe kwenye mfuko mkuu wa serikali, unazichepusha unazipeleka moja kwa moja kwenye matumizi kwa ridhaa yako. Lazima Watanzania waje waambie.
Tunakuwa ombaomba, tunakopa kujenga, tunakopa kuitengeza nchi. Mwingine huko asiyejua anasimama, hii serikali ya kazi kukopa. Kwani tunakopa kwenda kununua sare za harusi? Tunakopa kujenga barabara, tunakopa kujenga mashule na huduma za afya.
Unajua mambo ya ajabu sana, kwani shule zote zilizojengwa Tanzania na watu wote waliojenga mahospitali walienda kukopa mamikopo yao kule ya ovyo ovyo ya wizi, serikali inakuja kulipa. Yaani hapa mimi nimeshaona ufisadi mkubwa unaelea tu. Kwa hiyo mtandikwe tu hayo madeni, shauri yenu.
Pandamizi unaona mnakuwa mnapewa mamikopo makubwa makubwa hamwezi kuyalipa. Unapewa, mnaambia tumieni hizi ndani ya miezi 6 ziishe.